Toka Dar es Salaam hadi Monduli, miongoni mwa wasanii ambao wamefika kwa ajili ya kuomboleza kifo cha aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Edward Lowassa ni pamoja na Dayna Nyange. Dayna Nyange, habari yako?
Salama za kwako?
Safi, pole na safari.
Asante, nishapoa.
Safari ilikuwaje?
Tunashukuru Mungu, safari ilikuwa nyepesi sana kwa sababu tulipata na nafasi au na baraka nyingine. Mama yetu Samia Suluhu Hassan alitupatia usafiri wa ndege. Kwa hiyo ilikuwa nyepesi, tulifika kwa wakati na tukapata usafiri mwingine wa kuja huku na mabasi kuja paka huku. Basi naona na safari niseme tu ilikuwa nyepesi kwa kweli. Tunashukuru Mungu na tunamshukuru pia mama.
Pole sana kwa msiba.
Asante, nishapoa. Pole wote, manake huu ni msiba mkubwa wa Tanzania wote.
Unaweza ukazungumza kwa namna gani kuhusiana na kifo cha mzee wetu?
Aise, kifo tumeumbiwa na ni kipo tunatembea nacho, hakuna anayejua kesho yake, lakini ni ngumu kukizoea, ni ngumu kukizoea. Hasa ukimwangalia kwa baba yetu mpendwa, imeshtua watu, umekuwa ni msiba mkubwa, msiba wa taifa. Na kingine naweza kusema ni msiba ambao umewagusa watu wengi sana sana, kwa sababu alikuwa ni kipenzi cha watu wengi sana. Kwa hiyo hali halisi ilivyo, hatuna namna ya kulipinga, tunalikubali na kulipokea na kumuombea, japokuwa linaendelea kutuumiza.
Umekuwa miongoni mwa wasanii ambao wamepata nafasi ya kushiriki kwenye wimbo huu. Unaweza kutuambia experience yako ilikuwaje katika wimbo wa kumwimbia mzee wetu? Unaweza kutusema ilikuwaje mpaka Dayna Nyange naye akasema na mimi ngoja niingie kuhusika kwenye hili?
Kiukweli kwa Baba Lowassa ninashukuru kwanza hata kupata nafasi au kuwepo around, kwa sababu unawezekana ulikuwa uko mbali afu ukashindwa. Lakini nashukuru Mungu nilikuwepo, na hata wakati tukio linafanyika nikawepo na nikafika kwa wakati na nikafanya. Kwenye kurekodi wimbo haukuwa kazi, kwa sababu ulikuwa ni wimbo tu ambao unaimba kilichomo moyoni, kwa sababu mtu unayempenda inakuwa ni hisia, unatoa hisia kwa maneno, kwa sauti. Kwa hiyo haikuwa kazi ngumu, ila ilikuwa ni huzuni mkubwa. Na ukiangalia mimi nilipata nafasi nzuri sana ya kuwa karibu na baba kwa kiasi fulani. Kuna kipindi ambapo tulikuwa tunafanya naye kazi kwa ukaribu. Kwa hiyo inaumiza sana mtu unayempenda, mtu wa karibu, ukiwa unajua hayupo tena. Nafikiri inaumiza zaidi kuliko mtu hata wa mbali. Japo kifo kinaumiza, ila maumivu yanatofautiana.
Na unaweza share experience yako, ulifanya naye kazi katika wakati gani?
Anifanya naye kazi kipindi anagombea urais, na niliweza kuzunguka naye baadhi ya mikoa kadhaa. Na tulikuwa moja kati ya timu yake ya watu wa karibu. Yeah.
Kwa hiyo una vya kujivunia ambavyo vimetoka kwa mzee.
Anajivunia vingi sana, ana upendo sana. Yule baba ana upendo sana, ana upendo wa tofauti sana. Ni kiongozi rafiki, ni kiongozi mwalimu, ni kiongozi mwenye upendo, ni kiongozi mwenye nafasi kubwa, jina kubwa, heshima kubwa, lakini alikuwa anaweza kukufanya ukamuona kama ni mtu wa kawaida. Alikuwa na hekima nyingi sana, na busara nyingi sana, na ana upendo kwa wananchi. Yaani alikuwa na upendo kwa, na naweza kusema ni watu wachache sana wanakuwa na baraka ya kuwa na moyo wa namna yake. Kwa hiyo yeye ni mtu ambaye alibarikiwa, na ndio maana unaona paka leo tunashukuru Mungu hata sisi kupata nafasi ya kufika hapa na kumpumzisha au kumuaga kwa mara ya mwisho, kwa sababu naamini karibia hata Watanzania labda wote walitamani kuwepo, ila wengine umbali, wengine majukumu, wengine gharama labda za kufika, wengine, lakini naamini watashuhudia na kumwaga hata akiwa wanaona kwenye mitandao, kwenye TV. Lakini naamini ni msiba mkubwa sana, na ukiangalia tu sio sisi tu, hata viongozi kama mama yetu Samia Suluhu Hassan, ndio maana ametoa siku 5 za kumuaga. Ni siku 5 za heshima za kumuaga, ni siku nyingi sana. Na naamini ni msiba mzito sana wa taifa. Niseme tu pengo lake ni ngumu kuzibika, halitaweza kuzibika. Yeah.
Lowassa ameondoka, lakini tunaendelea kuishi na mawazo yake, lakini pia na mitazamo yake. Tubaki na nini na kipi ambacho tuondoke nacho?
Kikubwa upendo. Yaani hicho ndo nachoweza kusema, upendo. Upendo, ukimwongelea Lowassa unamuongelea upendo. Yaani ukimwongelea Lowassa unaongelea upendo. Upendo alionao ndo ulimfanya awe na hizo na hekima, jinsi anavyo treat watu bila kujali yeye ni nani, ukubwa wake. Yaani Kuna wakati ulikuwa unaona anajivua kama sio yeye ambaye unamfahamu, kwa sababu naamini kuna watu wako wana nafasi kubwa, wengine ni ndogo kabisa za chini, lakini hawajabarikiwa kuwa na hizo hekima na upendo aliokuwa nao baba. So kikubwa ni kujifunza kutoka kwake, kwa sababu sisi binadamu kila siku tunajifunza, hakuna aliyekuwa mkamilifu. Asante.
Pole.
Asante.